Rohoni kuliko vitu za mwilini. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
It is better vitu za rohoni kuliko vitu za mwilini. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Saa zingine unaweza ukawa na marafiki, lakini wale marafiki wakawa ni fake. Haleluya.
Amen.
So inahitajika mtu ambaye amejitoa na anamaanisha, anasema hata kuweje. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hiyo wimbo niliwaimbia siku ingine hapa, nikawaambia tulikuwa tunaimba wimbo wakati ule kule nyuma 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 tu. Ule wakati wokovu ilikuwa ni wokovu. Wacha saa hii. Haleluya. Nikawaambia tulikuwa tunaimba kwamba mana sawa e manichalo kune kando tuvetuke. Tulikuwa tunamaanisha ukishindwa tu na safari, we piga kona. Wacha sisi tuendelee. Na ule wokovu ulikuwa mtamu sana kuliko ule wokovu kwa siku hizi. Wokovu wa siku hizi ni wa kukula chakula na kushiba na Pepsi na Pepsi. Hiyo tu, hakuna kitu kingine. So inahitaji mtu ameamua, umedecide hata kuweje, you know yourself, you must be kwa madhabahu. Unapaswa kuwa kwa madhabahu, unapaswa kuwa kwa nyumba ya Mungu, unapaswa kuwa uko katika nyumba ya Bwana. Angalia mwenzako aliye karibu, mwambie hapa si mambo na ati vile utaishi na mwenzako, hapana, mambo na vile utaishi na Mungu.
Amen.
Hiyo ndiyo neno tu, ati rafiki yako, jirani yako, na mungekuwa mnaenda safari na your friend hapo. Hallelujah.
Amen.
Now see, shetani anapigana kupitia mtoto, but now na shetani akipigana huwa mnasema yes, nipige hiyo tu. So you must decide. Mwanamke akitoka kwa mama yake akisipoamua kuolewa huwa anaenda atuika msiokelo msio wito hata msioko ni msioko kana ito inaitangwa kilugha fulani hapo tu ya Kikamba. Kila jioni amerudi kwa mama yake, kesho amerudi kwa mzee, ana shida hapo kwa barabara. Bwana asifiwe. Hallelujah. Anaitana babes one night, then tomorrow basi. Lakini anapo decide, anapoamua tu, unaweza ukawa huko kwa ndoa na uko hapo na unaishi hapo kwa ndoa na mambo yanakuwa mazuri. Bwana Yesu anapewa sifa. Unakuta umeishi kwa ndoa na hiyo ndoa kabisa imekukumbalia, because hiyo ndoa haikuwa ya kawaida ama ya.